Karibu mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Kilimo Biashara. Tunaamini unaendelea vyema na juhudi katika maendeleo endelevu. Leo tukijifunza kilimo hai au kilimo endelevu na faida zake. Uhai ni maisha na maisha ni uhai. Ili kuwa na uhai, tunahitaji chakula bora ambacho kinatokana na kilimo hai kwa kuzingatia manufaa yake kiafya. Kilimo hai ni kilimo ambacho huzingatia matumizi endelevu ya rasilimali kutoka katika mazao ya kilimo na mifugo. Kilimo hai hutumia mbolea za asili na dawa zisizotumia kemikali. Pia kilimo endelevu ni rafiki kwa mazingira, kwa maana huzingatia sana mbinu za utunzaji wa mazingira kwa ajili ya manufaa kwa jamii, kiuchumi na kiafya. Tumerithi ardhi kutoka kwa vizazi vilivyotangulia ikiwa na ubora wa asili, lakini kutokana na matumizi ya muda mrefu ardhi huzeeka na kushindwa kutoa mazao bora, hivyo kumfanya mkulima kutafuta namna nyingine ya kuifanya ardhi hiyo izalishe mazao mengi. Wakulima wengi hutafuta mbolea hasa za chumvi chumvi na kuzitumia katika ardhi iliyozeeka, lakini matatizo mengi huibuka kutokana na mbolea hizi zisizo za asili. Ndugu mtazamaji, naomba kila mmoja ajiulize kulingana na umri aliyoishi na kuangalia yafuatayo: hali ya udongo enzi zile na sasa ikoje? Kiwango cha maradhi wakati ule na sasa kikoje? Uwezo wa udongo kuzalisha mazao umepungua mwaka hadi mwaka. Kilimo hai ndiyo suluhisho pekee. Kilimo hai hutumia mbolea mbadala ambazo zinatokana na marejeo na uozo wa asili unaopatikana kwenye majani, samadi ya mifugo na mabaki ya nafaka. Mbolea za asili zinasaidia kurutubisha udongo katika kurudisha rutuba yake ya asili, na gharama za mbolea hizi ni nafuu sana na zinadumu ardhini kwa muda mrefu. Na sasa twende pamoja na tumsikilize mkulima mwezeshaji akielezea baadhi ya shughuli zake anazozifanya.
Kwa jina naitwa Elinuru Moses Pallangyo. Mimi ni mama shujaa wa chakula wilaya ya Meru mkoa wa Arusha, lakini pia ni mwenyekiti wa vikundi vya Kilimo Hai Meru na Arusha Joint KB. Kilimo hai ni kilimo ambacho kinatumia mbolea ambazo si hatarishi na madawa ambayo si hatarishi. Kinaweza kutumika kwenye mboga mboga kama mnavyoona hapa tuna mboga mboga aina tofauti tofauti. Unaweza kutumia kwenye mboga zetu za asili na mboga zetu za kigeni ambazo mara nyingi ndio tunapata soko kulingana na uhitaji wa mahoteli, watu binafsi, lakini pia za asili pia watu wengine, jamii tofauti tofauti wanahitaji zile zetu za asili. Kilimo hai ni kilimo ambacho kinatumia mbolea ambayo inatayarishwa kwa kutumia majani mabichi, majani makavu, majivu, mbolea za wanyama mbichi kama vile za ng'ombe, kuku, mbuzi, nguruwe. Lakini kwa ajili ya afya ya jamii yote, mara nyingi huwa hatushauri tumia ya nguruwe ili tuweze kutumia mboga kwa watu wote. Kwa hiyo huwa hiyo ya nguruwe tunaiweka pembeni, lakini kwa hizi mbolea za wanyama wengine isipokuwa ya mbwa na paka na nguruwe huwa hatutumii. Mboga ambazo zinatumia hizi mbolea za asili au madawa yetu ya asili ni zina nguvu nzuri, zinavumilia hali ya hewa, zina virutubisho vingi.
Tumsikilize mkulima akielezea manufaa ya kilimo hai.
Manufaa ya kilimo hai ni kwanza, kitu kikubwa kinatunza udongo, ambayo tatizo kubwa lipo kwenye udongo. Udongo umekuwa chakavu na hauna rutuba. Lakini kilimo hai kinasaidia kupata mboga ambazo zina afya kwa binadamu. Hata mabaki unapopeleka kwa kuku na wanyama kama mbuzi, ng'ombe, wanapata kitu kilicho na afya. Lakini kwa afya zetu tunapata mboga ambazo zina viwango vinavyohitajika ndani ya miili yetu.
Serikali kwa kutambua umuhimu wa kilimo hai na nia ya kuwasaidia wakulima kuendeleza kilimo hicho imeweka vipengele muhimu katika sera yake ya kilimo, ikiwa ni pamoja na kuruhusu mashirika yasiyo ya kiserikali kuwaunganisha wadau wa kilimo hai na kuwajengea uwezo kama shirika la kilimo endelevu yani SAT linavyofanya hapa nchini.
Sekta ya kilimo ni mojawapo ya sekta zilizopewa umuhimu mkubwa katika kutekeleza mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano awamu ya pili, yaani 2016 2017 mpaka 2020 2021. Sekta ya kilimo inazalisha malighafi zinazotumika viwandani, hivyo ina mchango mkubwa katika sera ya uchumi wa viwanda. Tunaishauri jamii kujihusisha na shughuli za kilimo ili kuchochea maendeleo endelevu hapa nchini. Je, wewe ni kijana unayetafuta ajira au chanzo cha kipato? Suluhisho la kudumu limepatikana. Ungana nasi katika kipindi hiki. Mimi msimulizi wako Hamisi Mbega. Nikukumbushe ndugu mtazamaji, kilimo ndicho kinachotoa ajira nyingi na kinachohusika sana na lishe yako. Matumizi ya dawa sio mbadala wa mbinu bora za kilimo na mifugo. Kilimo hai ndiyo suluhisho pekee. Kilimo hai ndiyo mbinu bora katika kuhakikisha jamii inakuwa na afya bora. Matumizi ya dawa yasiyo ya lazima katika kilimo husababisha usugu wa vimelea vya magonjwa kwa mlaji. Mikakati ya kuhamasisha kilimo hai ni pamoja na kutoa elimu ya uhamasishaji ambayo inaanzia ngazi ya kaya kwa mkulima mmoja mmoja, vikundi, kwa kutumia viongozi wa vijiji, kata, wilaya, mikoa na taifa, ili kila mtu afahamu manufaa ya kilimo hai. Mkulima Mbunifu ni jarida la kilimo endelevu. Jarida hili linatoa taarifa na elimu kuhusu kilimo hai kwa jamii. Jarida hili hutolewa kwa kila mwezi na husambazwa maeneo mengi katika vikundi na mashirika mbalimbali. Na sasa tumsikilize mtaalamu akielezea zaidi kuhusu jarida la Mkulima Mbunifu.
Kwa majina naitwa Ayubu Samuel Nko, ni mhariri wa jarida la Mkulima Mbunifu na pia ndio msimamizi mkuu wa mradi wa Mkulima Mbunifu kwa nchini Tanzania. Mradi wa Mkulima Mbunifu ni mradi wa mawasiliano kwa wakulima. Tunasema ni mradi wa mawasiliano kwa wakulima kwa sababu unatoa fursa ya wakulima kupitia vyombo vya habari, kupitia njia ya mawasiliano kuweza kupata elimu. Na njia ambayo tunatumia ni njia ya jarida la wakulima ambalo tunachapisha kila mwezi, lakini pia tunatumia mitandao kwa ajili ya kuwafikia wakulima, hasa wale ambao wana uwezo wa kutumia teknolojia na hususan vijana. Tunatumia website, lakini pia tuna mtandao wa kijamii kama Facebook pamoja na WhatsApp. Tuna jarida la kila mwezi na pia tuna machapisho mengine ambayo ni ya nyongeza kwa ajili ya kuwapatia wakulima elimu. Na ndio sababu tunasema kwamba ni mradi wa mawasiliano kwa wakulima. Mradi huu ni muhimu kwa wakulima kwa sababu unawapa fursa ya kujifunza mambo mbalimbali. Wanapata fursa ya kujifunza kutoka kwa wataalamu, wanapata fursa ya kujifunza kutoka kwa wakulima wengine, lakini pia wanapata fursa ya kuunganishwa na maafisa ugani katika maeneo yao ili kuweza kupata usaidizi kwa mambo ambayo wanahitaji katika shughuli zao za kila siku. Na pia wanapata fursa ya kujifunza mambo mapya na teknolojia rahisi hasa katika eneo la kilimo hai. Tunachapisha takriban nakala 15,000 kwa mwezi ambazo zinasambazwa kwa vikundi vya wakulima, lakini pia kuna taasisi za kilimo, kuna taasisi za utafiti, na pia tunasambaza pia kupitia taasisi zisizokuwa za kiserikali, yani NGOs, pamoja na shule na vyuo vya elimu ya kilimo. Kwa hiyo wakulima wanapata fursa ya kujifunza kupitia jarida hilo, na tunasisitiza kwamba wakulima wawe kwenye vikundi kwa sababu uhitaji wa kumfikia mkulima mmoja mmoja ni vigumu. Lakini kwa kupitia hizo nakala 15,000 ambazo tunasambaza kwa vikundi vya wakulima takriban 1837, tumeweza kufikia wakulima zaidi ya 100,000. Na wale wakulima ni wale ambao tunawafikia moja kwa moja kila mwezi kupitia nakala hii ya Mkulima Mbunifu, na wanaweza kujifunza kwa pamoja katika vikundi vyao. Lakini pia tuna wasomaji ambao wanasoma kwenye mtandao, wale tunasema online readers, ambao kila mwezi, kila siku wanaongezeka. Kwa kupitia pia Social media, Facebook page yetu, tuna zaidi ya wasomaji 768,000 na zaidi, kwa sababu pia kila siku tunapata watu ambao ni wapya. Kwa hiyo kwa mtindo huo wakulima wanaweza kupata huduma hii ya mkulima mbunifu, na lengo kubwa likiwa ni kujifunza kwa pamoja.
Tumsikilize mkulima akielezea jarida la Mkulima Mbunifu na manufaa yake.
Kwanza jarida la Mkulima Mbunifu kwa bahati nzuri nililipata mwaka miaka 2013. Nilikuwa napita kule Nane Nane, nikakuta kwenye banda, nikaingia, nikalikuta. Nikafurahiwa nalo kwa sababu mimi ni mbunifu. Napenda kutoa elimu ya ubunifu ili kubadilisha kila siku upate kitu kipya kinachoendana na wakati na matakwa ya watu. Nilipopata lile jarida, nilipolifungua nikakuta kuna sehemu ya kujaza ili uendelee kupata lile jarida. Nikafurahi na mimi nikajaza na jina langu. Kwa hiyo nikawa natumiwa kila mwezi napata lile jarida.
Mimi kwa jina naitwa ndugu Semboja Alvin Semboja, ninatoka katika halmashauri ya wilaya ya Mbulu. Ni mkulima mwezeshaji katika mazao ya kilimo, mazao ya mboga mboga na mazao ya vyakula. Nimekuwa nikifanya shughuli hii kwa muda usiopungua miaka 18 tangu sasa. Na kilimo hiki nimekianza nikiwa ninalima mazao ya vitunguu maji pamoja na vitunguu saumu, na hatimaye nikaingia katika hatua ya kuwa mzalishaji wa unga wa vitunguu saumu. Nilikuwa mkulima wa kwanza katika halmashauri ya wilaya ya Mbulu kuzalisha vitunguu saumu vyenye unga, na baada ya hapo nimeendelea kufanya shughuli mbalimbali za kilimo kwa kuboresha mazao ya kilimo kwa kutumia njia za asili. Ikafika mahali ambapo hata nimeweza kuzalisha kilo 1 ya kitunguu kimoja cha Texas Grano. Niliweza kukitunza vizuri mpaka kikafikia uwezo wa kuwa kilo 1. Na watu wa Popo Brand walikuja wakaniomba kile kitunguu, wakakipeleka kiwandani, wakakifanyia utafiti ule waliohitaji kujua juu ya kitunguu kile, na wakanirejeshea baada ya wiki 2.
Tumsikilize mkulima akielezea baadhi ya huduma anazotoa kwa wakulima wenzake.
Huduma ambazo ninazitoa kwa wakulima, ninatoa ushauri kwa wakulima na kuwafundisha jinsi ya kulima kilimo chenye tija. Nikisema kilimo chenye tija ni maana ya jinsi ambavyo anaweza akalima na kujiongezea kipato chake kutokana na jinsi ambavyo ameandaa. Unaweza ukazalisha vitunguu saumu ukatoa unga, unaweza ukazalisha vitunguu saumu ukapata dawa ya tiba mbadala kwa watoto nyumbani kwa kuchanganya na asali. Lakini yote haya niliwafundisha baada ya kuona ya kwamba vitunguu saumu vinaweza vikawa na faida mbalimbali katika familia. Lakini nje na vitunguu saumu ni kwamba katika kilimo cha kawaida cha horticulture niliweza kulima nyanya ambazo kwa kuzitumia nyanya hizo tuliweza pia kujifunza namna ya kupaki, kuzalisha nyanya pamoja na pilipili, kukausha nyanya, kusindika nyanya. Ni elimu ambayo niliitoa kwa wakulima kama mkulima mwezeshaji, kwa sababu elimu hiyo niliipata katika kilimo nilichokwenda kujifunza Tengeru, na baada ya hapo nikaamua kuwa mkulima ambaye nimejikita mwenyewe katika kilimo.
Tumsikilize mhariri akielezea matarajio ya jarida katika kuwafikia wakulima wengi hapa nchini.
Matarajio yetu ni kuwafikia wakulima zaidi na hasa kuwaingiza vijana zaidi na kuweza kuwashawishi vijana zaidi kuweza kuingia katika kilimo. Na ukumbuke kwamba kilimo tunashawishi ama kusisitiza watu kufanya kilimo hai. Ni kwa nini tunasisitiza kufanya kilimo hai? Ni kwa sababu tunaangalia zaidi afya ya binadamu mwenyewe, tunaangalia afya ya wanyama, tunaangalia afya ya mimea, lakini pia utunzaji wa mazingira. Tunajua kwamba udongo unapoharibiwa, mazingira yanapoharibiwa, basi kila mtu anaharibikiwa. Kwa sababu unapoharibu mazingira, ina maana kwamba unaharibu mnyororo mzima wa uzalishaji katika hali ya usalama, na kusababisha watu kuingia katika madhara, kupata madhara ya kiafya. Tunafahamu kwamba kemikali kwa kiasi fulani zinaharibu mazingira, zinaharibu udongo, lakini pia afya za walaji pia zinaathirika. Kwa hiyo matarajio yetu ni kuelimisha watu zaidi na hasa vijana Kuingia kwenye kilimo hai na ili pia kuweza kupata ajira, lakini pia kuweza kuzalisha katika mazingira zaidi.
Bei ya bidhaa za kilimo hai ni kubwa sokoni ukilinganisha na mazao mengine. Pia ushindani katika kilimo hai bado sio mkubwa. Hii ni fursa maridhawa kwa wakulima na jamii kufanya kilimo hai katika mazao mbalimbali kama mboga mboga za majani, viungo na mifugo na kadhalika. Kilimo hai hakihitaji eneo kubwa la ardhi, hivyo kila Mtanzania anaweza kufanya kilimo hai popote anapoishi.
Na washauri wakulima watumie mbinu za kilimo hai. Mbinu za kilimo hai ni rafiki na binadamu, rafiki wa hewa, lakini ni rafiki wa udongo. Kwa maana vile vitu vinakuwa hai. Lakini na washauri pia watumie vitu vya kilimo hai kwa sababu wao wenyewe watapata afya nzuri. Na sasa hivi mtu anayelima mboga za kilimo hai ana soko, na soko lina uhakika. Wakulima ndio bado hawajajitokeza. Lakini na kwenye familia yako tumia mboga za kilimo hai kwa sababu inazuia kupata magonjwa ambayo mengine majina yake hayajulikani bado, kwa ajili ya kupata mbolea zingine ambazo si za asili au madawa ambayo si ya asili. Tuna masoko yetu Arusha kule Mesula Weikos ndio soko letu kubwa. Lakini tuna masoko yetu mahoteli, wakulima, jamii ndogo ndogo pia wanakuja kununua, watu binafsi, kwa sababu wanatambua ninalima mazao ya kilimo hai.
Tumsikilize mtaalamu akitoa ushauri kwa wakulima kuhusu kilimo hai.
Tuna washauri wakulima pamoja na wafugaji kutumia mbinu za kilimo hai, kwa sababu ni dhahiri kwamba unapotumia mbinu za kilimo hai, kwanza unatumia vitu ambavyo vinapatikana katika mazingira yako. Nikisema malighafi ambazo ziko katika mnyororo mzima wa uzalishaji, hutumii gharama kubwa kwenda kuanza kununua pembejeo na mahitaji mengine ya shamba, kwa sababu vitu ambavyo vinapatikana katika mazingira yako unatengeneza. Kwa mfano, unafuga ng'ombe, unaweza kupata mboji, unaweza kutengeneza mbolea kutoka katika banda lako la mifugo, na mbali na hilo unatumia mimea pamoja na miti malisho katika eneo lako kuweza kujitengenezea dawa ambazo zinatumika kukinga mazao, lakini pia kuweza kuua wadudu ama wale kukinga magonjwa ambayo ni hatarishi. Kwa hiyo unakuta kwamba mkulima anazalisha kwa kiwango kidogo sana, kwa gharama kidogo sana, lakini kwa kiwango ambacho ni kizuri. Mbali na hilo, pia mazao yanayozalishwa na kwa kutumia misingi ya kilimo hai yanakuwa na virutubisho ambavyo vinadumu kwa muda mrefu. Yanakuwa ni mazao ambayo yana afya katika mwili wa binadamu, lakini pia kwa mazingira pia yanakuwa yako salama. Na mbali na hilo, mazao pia ambayo yanazalishwa kwa misingi ya kilimo hai, bei yake inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo definitely unakuta kwamba mkulima anazalisha kwa faida zaidi. Lakini sio hilo tu, pia yana uhai mrefu zaidi, yanakaa kwa muda mrefu, tunasema shelf life. Yanakuwa na muda, yanadumu na yanaweza kutunzika kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo kuna faida nyingi ambazo mkulima akifanya uzalishaji ama akifanya kilimo chake au ufugaji kwa misingi ya kilimo hai, faida ni nyingi, ni nyingi kupita kawaida.
Mkulima Mbunifu ni chanzo cha uhakika cha elimu na taarifa kwa wakulima wengi nchini, hasa kutokana na ongezeko kwa uhitaji wa nakala za jarida hili. Kupitia Mkulima Mbunifu, mkulima atapata taarifa za mbinu bora za kilimo endelevu, taarifa za masoko na ufuatiliaji wa wakulima waliofanikiwa. Tunawashauri wakulima kutafuta na kusoma jarida hili kila wakati ili kuongeza ujuzi na elimu kuhusu kilimo hai au kilimo endelevu. Kwa sasa zaidi ya nakala 15,000 za Mkulima Mbunifu zinatolewa kila mwezi, japokuwa mahitaji ya jarida hili ni zaidi ya nakala 70,000 kwa mwezi.
Jarida hili linawafaidisha moja kwa moja zaidi ya wakulima 100,000 hapa nchini.
Jarida la Mkulima Mbunifu kwangu ni zaidi ya jarida, kwa sababu nimejifunza mambo mbalimbali pia kwa kupitia kwa wakulima wenzangu ambao wametoa machapisho yao katika jarida la Mkulima Mbunifu. Nimeweza kuongeza mbinu mbalimbali kwa kusoma na kujua ni nini ambapo wenzangu wamefikia. Lakini kwa jinsi ambavyo hili jarida la Mkulima Mbunifu lilivyo na kurasa chache, nilitamani ya kwamba kurasa ziongezwe ili mbinu mbalimbali za wakulima wabunifu ziweze kuwa ndani ya chapisho. Na hata ingebidi kama ni kuchangia sehemu ya asilimia katika kulichapisha, ingekuwa ni vyema pia, kwa sababu lingekuwa limebeba mambo mengi na kwa wakati mmoja kuliko jinsi ambavyo sasa hivi lilivyo na kurasa chache. Unakuta unapojifunza habari moja inaishia katika kurasa chache, lakini likiongezwa kurasa unaweza kukuta kwamba linaongeza mambo mengi zaidi, unajifunza vitu vingi zaidi na kwa wakati mmoja.
Yafuatayo ni baadhi ya majukumu ya jarida la Mkulima Mbunifu: kuandaa na kuchapisha majarida kwa wakulima, kusambaza taarifa za kilimo endelevu kwa wakulima kwa njia ya mitandao, kuunganisha wakulima na wataalamu, kuunganisha wakulima na masoko, kuandaa na kufikia wakulima kwa njia ya redio. Vijana ndiyo nguvu kazi ya taifa, hivyo tunapenda kuwashauri na kuwashawishi vijana kuunda vikundi vya maendeleo ili iwe rahisi kwa serikali, wadau wa maendeleo kuwaunga mkono katika shughuli za maendeleo. Hivyo basi, vijana tuchangamkie fursa katika kilimo hai hapa nchini.
Huwa kawaida tunasema vijana ni taifa la kesho, lakini siku hizi kuna msemo wanasema vijana ni taifa la leo. Ushauri wangu kwa vijana tuache kubweteka ama kujisahaulisha na mfumo wa elimu ambao tumekuwa tukiupata darasani. Ni muhimu kwenda shule, ndio, ni muhimu kupata hiyo elimu, lakini tusijisahaulishe na kuanza kutembea na bahasha ya kaki asubuhi mpaka jioni tukisema kwamba tunatafuta kazi za ofisini. Hapo tunajidanganya. Lakini ni muhimu sana vijana kuingia katika kilimo, hasa kilimo hai. Moja, unatengeneza ajira, kwa sababu pia kilimo hai akijawa popular sana, akijawa maarufu sana kama ambavyo kilimo cha kawaida kilichozoeleka miaka kwa miaka kufanyika. Kwa kijana anapoingia katika kufanya kilimo hai, moja, anapata ajira; pili, anaongeza kipato kwa sababu anaweza pia kufundisha watu wengine, na wale ambao anawafundisha watakuwa wanamlipa na kuweza kupata kipato zaidi.
Kwa sasa hivi katika kutumia fursa za kuzalisha vyakula vya mifugo, nimeandaa kilimo kisichotumia udongo. Nimeandaa kilimo kinachojulikana kama kilimo sanaa, kwa lugha ya Kizungu wanaita ni hydroponic fodder. Kilimo hiki sanaa nimeweza kutumia kilo 1 ya ngano kuzalisha kilo 10 ya malisho ya mifugo kama kuku. Chakula cha kuku wakubwa, kuku mmoja ana uwezo wa kutumia kilogramu 100 mpaka 120. Kwa maana hiyo, kama kila mkulima atajifunza kuzalisha kilimo sanaa tunachokitambua kama hydroponic fodder, ana uwezo wa kutumia kilo 1 ya ngano kulisha kuku 120, au akatumia gunia la ngano lenye kilo 200 kulisha kuku 12,000 kwa siku, kama ana kuku wengi kiasi hicho. Kwa hiyo kimekuwa ni mkombozi, ni kilimo mkombozi kwa mfugaji, kwa sababu atatumia pesa kidogo kwa malisho mengi ya mifugo ambao ni kuku, sungura, ng'ombe, na wanakuwa na afya nzuri.
Jarida la Mkulima Mbunifu limeweza kufanya kazi kubwa sana ya kuelimisha jamii, na wapongeza sana. Lakini waendelee pia kupitia kile kitabu chao cha wageni, waangalie watu ambao bado hawajapata lile jarida, hata kama wapo kwenye vikundi wapate ile elimu.
Tunahitaji kuungwa mkono katika mradi huu wa Mkulima Mbunifu, kwa sababu kwa nchini Tanzania kwa sasa Mkulima Mbunifu ndio mradi pekee wa mradi wa mawasiliano kwa wakulima. Ukitafuta sana huwezi kupata jarida lingine la wakulima ambalo wakulima wanapata kila kuweza kupata habari na taarifa za kilimo kila siku au kwa kila mwezi kama ambavyo tunafanya. Changamoto kubwa ambayo tunaipata ni uhitaji umekuwa mkubwa kuliko uwezo wetu wa kuwahudumia wakulima.
Kwa hiyo wito wangu kwa taasisi, kwa serikali na wadau wote na wenye mapenzi mema na kilimo, basi waungane na sisi, kwa sababu kwa mfano sasa hivi tuna wakulima takribani 70,468 ambao wanahitaji kupata jarida kila mwezi, lakini hatuna uwezo wa kuwahudumia wote, na kila kukicha listi inazidi kwenda juu, inazidi kukua, lakini uwezo pia wa kuwahudumia, kwa sababu hatuuzi zile product za mkulima mbunifu, ni huduma bure kwa wakulima, kujaribu kusaidia jamii yetu ili iweze kuinuka na kufikia katika malengo, wawe na uhakika wa chakula, lakini pia katika mazingira salama. Kwa hiyo natoa wito kwa wadau wote, ikiwepo serikali pamoja na wote wenye mapenzi mema na kilimo na jamii yetu, waungane pamoja na sisi mkulima mbunifu katika kuielimisha jamii, lakini pia kuweza kutoa huduma hii ambayo kwa kiasi fulani tunawasaidia maafisa ugani kwa katika kutoa elimu kwa wakulima kila, kila siku.
Naamini mpaka kufikia hapo, mpendwa mtazamaji wetu, utakuwa umeelimika na kupata taarifa bora kuhusu kilimo hai. Juhudi za serikali zinahitaji mchango mkubwa wa sekta binafsi ili kuleta maendeleo endelevu hapa nchini. Kipindi hiki kimeandaliwa kwa ushirikiano na jarida la Mkulima Mbunifu. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki na kukumbusha, usikose kutazama vipindi vyetu kila wiki, muda na wakati kama huu. Pia unaweza kutupata kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na YouTube kwa jina moja tu la Kilimo Biashara Program.